Hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kugusa alama ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video ambazo ninazozitoa zenye kuleta mafunzo mbalimbali kwenye masuala ya elimu kiujumla. Leo hii nataka niwaelekeze wale ambao wako kwenye mpango wa kufanya application za mikopo ya elimu ya juu kupitia bodi ya mikopo HESLB. Kama unavyojua, maombi haya ya mikopo yanafanyika kupitia online system, yani kupitia katika tovuti ya bodi ya mikopo moja kwa moja. Sasa moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba watu wengi ni kwamba kwa sababu maombi haya yanafanywa na mtu binafsi na ni mwanadamu kama tulivyo sisi, yani ni mwanadamu wa kawaida, hivyo kunakuwa na makosa baadhi ambayo huenda akawa anajikuta amekosea. Mfano, sehemu ilimtaka kuingiza namba yake ya simu, lakini bahati mbaya akajikuta mpaka anamaliza kufanya application hajaingiza, au kaingiza namba ambayo sio sahihi, ameikosea. Nini kifanyike ili aweze kurekebisha sehemu ambayo amekosea? Tunataka leo kukuelekeza hatua kwa hatua ya namna gani ya kufanya ili kurekebisha au kufanya masahihisho kwenye maombi yako ya mkopo. Hatua zipo kama sita. Hatua ya kwanza kabisa, mwombaji ataingia na kubofya alama ya login as registered user, yaani ulogin katika akaunti yako kama mtu ambaye tayari ameshajirejista, ameshajithibitisha kwenye akaunti hiyo. Baada ya hapo utaingia kwenye ukurasa wa loan application. Ukurasa huu ukishafunguka, upande wa kushoto mwa ukurasa huo kuna orodha ya menu ambayo inaonyesha vistari vitatu. Ukibofya pale utakutana na vipengele vya taarifa za kujaza. Basi muombaji atatakiwa kubofya menu iliyoandikwa Revise my application. Sehemu hii ambayo unaona menu hii ina alama ya X, pameandikwa Revise my application. Ukigusa hapo, basi itakupeleka moja kwa moja katika kitufe cha ku revise my application. Ukibofya kitufe hicho itakurudisha nyuma katika taarifa zako zote za msingi ambazo ulizijaza katika maombi yako haya ya mikopo. Hivyo utaweza kurudia sehemu ambayo unahisi uliikosea ili kuisahihisha na kuijaza vizuri. Mara baada ya hapo utasave taarifa zako na utakuwa tayari umeweza kufanya mabadiliko, masahihisho kwenye maombi yako ya mkopo. Usipate tabu. Hatua ni hizo, unaweza kuzitumia katika kufanya marekebisho au masahihisho kwenye taarifa ambayo uliikosea. Mimi ni Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii ili upate taarifa mbalimbali. Asante.